MBUNGE WA JIMBO LA MASWA MASHARIKI MKOANI SIMIYU, Stanslaus Nyongo, ametoa kiasi cha shilingi milioni 70 kwa ajili ya ukarabati wa stendi ya mabasi mjini Maswa. Mbunge Nyongo aliyefika katika stendi hiyo akiambatana na wajumbe wa kamati ya mfuko wa maendeleo wa jimbo la Maswa Mashariki akazungumza na mawakala wa mabasi ya kusafirisha abiria.
Sasa na safari hii ni vizuri fedha hizi tuzilete stendi, ili tukiiboresha stendi yetu basi mapato yanayopatikana hapa yaendelee kuboresha stendi, lakini itakuwa ni chanzo kingine cha mapato kwa halmashauri yenyewe, na halmashauri itaendelea kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa tulikuwa tumepata fedha ya mfuko wa jimbo milioni 67, kulikuwa kuna bakaa kama milioni 3, kwa hiyo tuna jumla ya milioni 70. Kwa fedha hiyo yote tunaileta hapa stendi, na ile milioni 40 ambayo madiwani wataitenga na yenyewe tuombe watendaji wa serikali wailete kwa haraka ili tuwe na milioni 100 na ngapi na 10. Fedha hizo zikija hapa walau ikaanza kutengeneza hata kama ni paving hapa tukaanza kuweka, stendi yetu itaanza kubadilika.
Je, ni kitu gani kilichomsukuma mbunge Nyongo kutoa kiasi hicho cha fedha?
Ngoma kubwa ilikuwa ni hapa stendi. Stendi yetu imetengwa, iko vizuri, eneo ni kubwa, lakini iko hoi. Mtu akifika Maswa anafika stendi, ndio reception ya Maswa. Akifika hivi akiona Maswa katika hali hii anasema hawa bwana maendeleo yao yako nyuma sana. Kwa hiyo mtu mwingine hata anaogopa, anasema hivi hapa Maswa ni mjini au vijijini, kwa sababu ya hali mbaya ya nini, ya stendi yetu. Sawa, kuna watu tumepita kwenye chaguzi, lakini kama nilivyotangulia kusema mambo yalikuwa ni mengi, vipaumbele ni vingi, lazima uanze na moja na kwenda na jingine. Na kuwa wa kweli kabisa. Mimi kipaumbele changu cha kwanza kabisa kilikuwa ni kumwelimisha mtoto wa Maswa, kwa maana ya kujenga shule, madarasa, kuhakikisha watoto wanaingia madarasani. Hicho kwa kweli kilikuwa ni kipaumbele changu, ili Maswa yetu tuibadilishe, tutengeneze wasomi wengi waje waisaidie Maswa yetu.
Ili kujua ukarabati huo utaanza lini, huyu hapa afisa mipango Steven Musika kutoka halmashauri ya wilaya ya Maswa anasema.
Asante. Ukarabati wa stendi yetu utaanza mapema mwezi wa 3 baada ya michakato yote ya manunuzi na kumpata fundi kukamilika.